Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au DR. MUSSA. Mimi ni dokta anayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo ninakuletea dawa kwa wewe mwanababa ambaye unahitaji kumpa utajiri mkeo. Yaani unampa utajiri mkeo apendeke, mke wako aheshimike kila kona ya dunia atakayopita, sawa eh? Na awe anakubalika na kila ufalme wa jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Yaani akifanya biashara, hata kama atauza vitumbua atakuwa ni wa kwanza kumaliza, na akifika kazini basi ataongezwa mshahara na atapewa cheo kikubwa sana, na atakuwa kauli yake akizungumza inafanyiwa kazi, ataheshimika katika kila ufalme wa jinsia ya kike na ya kiume. Atavuma kila kona ya kusini, kaskazini na mashariki na magharibi. Atakuwa na utii mkubwa sana, atakuwa na mvuto mkubwa sana wa kila atakachokifanya katika maisha yake, na atakuwa ana mvuto wa utajiri na mali na pesa, na pesa hazitokauka katika mikono yake. Ataheshimika sana. Ni dawa gani ambazo ninazokuletea hapa? Ni dawa rahisi sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Dawa ya kwanza kabisa unayo wewe mwanababa. Unachotakiwa kukifanya sasa, utatafuta maziwa. Maziwa ya ng'ombe yale, namaanisha maziwa freshi, sawa eh? Ushachukua maziwa freshi sasa utachukua, ni maanisha utachukua ule ume wako, sawa eh? Ule ume kisha utauosha na maziwa fresh. Wakati unauosha ule ume unatiania, sawa eh? We mwanaume kwamba mimi fulani bini fulani, najua katika huu mgongo wa ardhi hakuna mwanamke ambaye anachukiaga utamu wa ume. Yaani kila mwanamke ume ukiwa ndani yake huwa anachizika na ule ume na anachanganyikiwa kabisa na ladha ya ume, sawa eh? Nataka mke wangu vile vile, yani akipita kila sehemu apendwe kama unavyopendwa ume, athaminiwe, ajaliwe. Yani kama wanawake vile vile wengine wanapokuwa wameachwa na wapenzi wao wanakuwa wanaulilia ule ume, wanakumbuka ile ladha ya utamu wa ume, basi na wao vile vile, mke wangu nataka apendwe, athaminiwe, watu wamlilie katika ikona ya dunia, basi ndivyo itakavyokuwa. Tumeelewana eh? Baada ya hapo, kisha kuwa umemaliza kutiania, popote alipo atakapokwenda watu wamtii. Baada ya hapo utakuwepo umemaliza kutengeneza hiyo dawa. Kisha utachukua, kuna dawa inaitwa mpapa, utachanganya katika maziwa yako, sawa eh? Kisha utachukua hii dawa inaitwa ichababila, utachanganya katika maziwa. Baada ya hapo utachukua hii dawa inaitwa itinginya, utachanganya katika maziwa. Baada ya hapo utachukua hii dawa inaitwa mzima, itaenda kuzimisha kila aina ya nuksi na hasadi ambazo alifanyiwa, utaweka. Baada ya hapo utachukua dawa inaitwa mnebwa, sawa, utachota kidogo utaweka. Baada ya hapo utachukua dawa inaitwa italigula, ni dawa ya mizimu hii, inaenda kupambana na shari za mizimu, mikosi ambayo mtu alifanyiwa, yani yule mkeo, inaenda kumvunjia mikosi yote. Baada ya hapo, hapa kuna dawa inaitwa kasera, ni kasera ya bara yenye kutembea hii, utachanganya kwenye maziwa. Baada ya hapo kuna hii dawa inaitwa kagoole, sawa eh? Utachanganya katika maziwa. Baada ya hapo kuna hii dawa inaitwa kalilalila, yani kalilalila atakuwa analiliwa. Baada ya hapo kuna hii dawa ya mwisho inaitwa Dr. Salma, hii dawa sawa eh? Na yenyewe utachanganya katika maziwa. Hii dawa ina mvuto mkubwa sana. Baada ya hapo atakuwa anatumia kukoga. Tumeelewana eh? Atakoga kwa muda wa siku 3 mfululizo. Utaona mkeo atakuwa na mvuto kama wa malaika hivi, kila anakopita atakuwa anakubalika, anaheshimika. Hata akiuza vitumbua, yeye ndo atakuwa wa kwanza kumaliza vitumbua. Au akienda kazini, ofisini, yani ataheshimika na bosi, hata mshahara ataongezwa. Tumeelewana eh? Na akifanya kila aina ya biashara atakuwa inafanikiwa sana, atakuwa na mvuto mkubwa wa utajiri na mali. Yani akipita sehemu anakubalika, hakuna mtu atakayemchukia. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa.
Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi DR MUSSA, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255784120 592 au alama ya jumlisha 255718589352. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.